Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwaombea dua na maghfira wanavyuoni waliotutangulia na wazazi waliotangulia, baada ya kuchukua uamuzi na qarar na maazimio ya kuendesha durus au baadhi ya muhadharat ambayo tumeiazimia kuiendesha ndani ya msikiti huu. Na jambo hili ingawa tuliliazimia kwa muda mrefu ndani yake, lakini kulingana na uzito wa kupeleka durus, kwa sababu sio kila mtu yasluhu an yakuna mudarrisan, sio kila mtu anafaa kuwa ni mwenye kudurusisha, bali masala ya tadris yanahitaji ahlul ilm, yanahitaji watu wenye ilm, yanahitaji watu ambao wamebobea, yanahitaji watu ambao wamezama na wameogelea katika bahari mbalimbali za taaluma. Katika jambo hili tukachagua kitabu hichi ambacho tuko nacho hivi sasa, nacho ni kitabu Alqawaid wal Usul Aljami'a wal Furuq wat Taqasim Albadi'a Annafi'a. Hili ndio jina la kitabu insha Allah taala, na mtunzi wake ni Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala. Tutatoa taaliq au tafsir ya maana ya kitabu ambacho tuko nacho, lakini kabla ya hapo kwanza, hunaka umurun muhimma, ndani yake kuna mambo muhimu ambayo kabla hatujaingia ndani ya kitabu tungependa tuyajue na tungependa tutanabahishe, kwa sababu kitabu kinabeba fani kubwa sana. Kitabu kinabeba masala makubwa mno, na wakati mwingine au mwanzo wa kitabu tunaweza tukaona ya kwamba ndani yake kuna uzito, au tunaweza tukaona ndani yake ya kwamba kuna giza fulani, na mtu anaweza asifahamu baadhi ya masala ambayo huenda sisi tukayazungumza ndani ya durusi hizi ambazo tunazipitia katika kitabu hichi. Kwa hivyo Tunapenda ya kwamba kutanabahisha jambo la mwanzo, ya kwamba kitabu kinachukua maudhui kubwa sana kama lilivyo katika jina lake Al-Qawaid. Qawaid ni jamu ya qaida, na qaida maana yake miongoni mwa maana zake athubut, ni kitu kuthibiti, kuwa imara. Na ndiyo maana nguzo inaitwa qaida, kwa sababu ndiyo ni kitu ambacho kinasimama kuisimamisha jengo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'anul Karim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, nakumbuka pale ambapo Ibrahim alipoinua nguzo. Allah subhanahu wa ta'ala akaziita nguzo ndani ya Qur'an kwa maana ya neno ya qawaid, yani ni vitu ambavyo vilivyosimama na kusimamisha jengo. Kwa hivyo kitabu ndani yake kinabeba maudhui kubwa na masala ambayo ni jamma. Wakati mwingine masala yanaweza ikawa ni mazito, lakini insha Allah taala kama kuna mtu yoyote atakuwa labda hajafahamu au labda kuna baadhi ya masala hajaona au hajapata mwangaza ndani yake, na wakati mwingine huenda ikawa masala ni mageni kwake yeye, kwa sababu ibara vile vile alizozitumia mtunzi ndani yake rahimahullah taala ni ibara ambazo ni nzito mno, na asli ya kitabu kimebeba masala ya qawaid, na tukizungumzia qawaid tunazungumzia vile vitu ambavyo vimebeba hukumu za kiujumla. Hizi ni kanuni ambazo zimebeba hukumu za kiujumla, hukumu ambazo zinarejewa na hukumu ambazo ni juz'iyat, kama tutakavyoelewana hapo mbele baada ya muda mfupi. Awalan, jambo la kwanza, mtunzi rahimahullahu ta'ala ambaye katunga kitabu hichi, ambaye kaandika kitabu hichi, ni mwanachuoni mkubwa sana, na ni katika mambo muhimu ambayo watu wanatakiwa wayajue na wanayafahamu kabla ya kuangalia kitabu ndani yake. Mtu akifungua kitabu, akinunua kitabu, au akipita katika library ambazo zimepangwa ndani yake vitabu, mara nyingi kitabu kinakuwa kina rifaa, kinakuwa kina nafasi, kitabu kinakuwa kina hadhi katika moyo wake endapo atakapokuwa mtunzi wa kitabu kile ni mwanachuoni mkubwa. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala ni mwanachuoni mkubwa mno, na wanavyuoni wanasema kwa dalili fupi, ukitaka kumjua msomi au mwanachuoni ambaye imefika mbali ilmu yake, angalia nafasi ya wanafunzi wake. Kwa mfano, tukipiga mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni mkubwa mno, ni mwanachuoni ambaye wanafunzi wake ukihesabu tungo ambazo wametunga, vitabu ambavyo wao wametunga wanafunzi wake ni vingi mno. Kwa mfano al-Imam Adh-Dhahabi, vitabu vingi. Umma wa Kiislamu, wanavyuoni, wasomi wanasafiria vitabu vya al-Imam Adh-Dhahabi vingi mno, Siyar A'lam an-Nubala na vitabu vinginevyo katika takhrij na ta'dil. Vile vile al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala vitabu vyao ni vingi mno. Al-Imam Ibn al-Muflih, Al-Imam Ibn Kathir, hawa wote ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na huyu mtunzi ambaye tuko naye sisi leo ni katika wanavyuoni wakubwa ambao wanafunzi wake wamekuwa wanavyuoni wakubwa. Kwa mfano Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye la yusalu anhu, imeenea ilmu yake rahimahullah ta'ala mashriq al-ardi wa maghribaha. Vile vile al-Imam al-Bassami rahimahullah ta'ala ni katika wanavyuoni ambao ni wanafunzi wa Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di na al-Imam al-Aqili rahimahullahu ta'ala. Hawa wote ni wanavyuoni ambao Sheikh rahimahullahu ta'ala walitalammadh chini yake, yani walisoma chini yake. Ukubwa na nafasi ya ilmu ya Sheikh unatambulika katika vile vile kujulikana na kuonekana ile juhudi ambayo walikuwa nayo wanafunzi wake. Hayo ni masala nambari 2. Ama masala nambari 3, kitabu ambacho tunaingia ndani yake ni kitabu ambacho kimebeba ilmu kubwa, kama tulivyotangulia kusema mwanzo, ingawa kimebezi kitabu katika masala ya kisheria na baadhi ya furuq na takasim ambazo tutazitaja hivi punde. Mfumo ambao kautumia mtunzi ndani yake ni mfumo wa matni na ni mfumo wa sharh, kama tutakavyoona insha Allahu taala. Mtunzi ndani yake ataeleza ndani ya tangulizi kwa namna gani amekiweka na amekiandika kitabu hichi. Kaandika matini, bimaana kanuni ambazo ni kanuni mama zimebeba zile hukumu za kisheria ambazo madhehebu ya kifikhi yanarudi katika kanuni hizo. Kanuni kubwa kubwa ambazo ni kanuni 60. Yeye mtunzi rahimahullah taala amezichagua, ameandika ndani yake kanuni 60 au hukumu 60 ambazo ni kubwa ndani yake, ambazo hukumu hizo zinazaa masala zaidi ya 30,000 kila kanuni moja. Na kila kanuni au kila hukumu mtunzi rahimahullahu taala akaisherehesha na akaichambua na akataja ndani yake mifano kama tutakavyoona hivi punde biidhnillahi tabaraka wa taala. Awalan, jambo la mwanzo tukiliangalia maana ya jina la kitabu ambacho tuko nacho, kwa sababu ndugu zanguni, mambo muhimu ni matatu wakati mtu anafungua kitabu. Asli ya kitabu mtu akikifungua anatakiwa akisome mwanzo hadi mwisho, asli. Lakini ala alaqali, kwa uchache, angalau mtu apitie jina la kitabu lile, mtunzi wa kitabu kile, kisha muqaddima, utangulizi wa kitabu kile, kisha faharis, yani yaliyomo ndani ya kitabu kile, mambo ambayo yanawekwa nyuma ya kitabu katika baadhi ya vitabu na mambo mengine yanawekwa mbele ya vitabu katika baadhi ya vitabu. Haya ni mambo ambayo huenda mtu akapata ule mwangaza wa kiujumla ndani ya kitabu. Jina la kitabu maana yake nini, na utangulizi, kwa sababu mtunzi aliandika kitabu anaelezea ndani yake kitabu kile akitumia maneno fulani anamaanisha nini. Wakati mwingine mtu anaweza akasoma kitabu hajasoma utangulizi wa mtunzi, moja kwa moja kaanza mlango wa kwanza, baadaye anapoona mtunzi anazungumza ndani yake anaanza kumjeruhi na kumkosoa, kumbe hakusoma ndani yake. Kwa mfano watu ambao wanamkosoa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anhu, rahimahullahu ta'ala alayhi, Al-Imam al-Bukhari kaika wazi ya kwamba njia za mapokezi ambazo yeye ameziweka ndani ya Sahih al-Bukhari, ameweka njia aina tofauti. Kuna njia ambazo ni musannad, ameziandikia sanadi zake, na kuna njia ambazo ni muallaq, amezifanyia taaliq, bimaana hajataja njia za mapokezi, lakini kwa mujibu alivyopokea kwa mashekhe wake, ndani yake kuna sighatul jazmi, yani sigha ya kwamba sanadi ile ina usahihi ndani yake. Kwa hivyo ni muhimu mno kupitia utangulizi wa mtunzi na maana ya kitabu na kupitia vile vile yaliyomo ndani ya kitabu. Ala kulli hal, maana ya kitabu chetu, kitabu kinasema jina lake Alqawaid wal Usul. Alqawaid, kama tulivyotangulia kusema nyuma ya kwamba alqawaid maana yake ni jamu ya qaida, yani neno hili ni jamu ya qaida, na qaida maana yake ni kitu kimoja au nguzo moja au kitu kimoja kilichothibiti.
Katika lugha ya Qur'an, kama tulivyotoa ushahidi wa aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika sighatul jumu' ya kwamba Nabii Ibrahim aliponyanyua nguzo wakati akijenga al-Kaaba. Na mtunzi rahimahullah ta'ala alipozungumza qawaid hapa anakusudia hukumu za kiujumla za kifikhi, al-ahkamu al-fiqhiyya al-kubra, al-ahkam al-fiqhiyya al-kubra, ndiyo neno qawaid zinapatikana. Wal usul, hapa aliposema usul anakusudia ndani yake ile misingi mama ambayo madhehebu yote ya kifikhi yanarejea kati yake, kwa sababu kuna baadhi ya kanuni ambazo kama tutakavyoona mbele insha Allahu taala zinahusishwa na madhehebu fulani. Madhehebu ya Hanafia wana kanuni zao na hukumu zao, madhehebu ya Shafiia wana kanuni zao na hukumu zao, Hanabila, Malikia, Dhahiria na Thauria na madhehebu mengineyo. Lakini kuna madhehebu, yani kuna kanuni ambazo zinarudi madhehebu yote, yani zinaingia katika madhehebu yote, hazibaguliwi katika madhehebu fulani zikawekwa katika madhehebu mengine zikawa haziingii katika madhehebu mengine. Kwa hivyo aliposema wal usul anakusudia ile misingi, kana kwamba hii neno usul amefanya muradif ya neno alqawaid hapa. Aljamia, hii ni sifa ya qawaid, yani zimekusanya hukumu nyingi kama tutakavyoona hapo mbele. Kaida moja au kanuni moja au hukumu moja itazaa ndani yake hukumu nyingi mno, insha Allah taala, kama tutakavyoona. Na hii ndiyo faida ya kusoma fani hii. Ole wako kama unadhania kwamba fani hii wanasoma watu maalum. Kwa mfano, kama sisi ni tulabu ilm, sisi ambao ni wanafunzi tunaosoma fani hii, iyyaka an tadhunna annana wahdana faqat nadrusu hadha alfan. Ole wako kama utadhania kwamba sisi peke yetu tunaisoma fani hii, abadan, bali mashekhe na wanavyoni wanaisoma zaidi kuliko sisi wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu unapomuona mufti anapokaa sehemu akaulizwa masala akawa anajibu masala mbalimbali, masala ya ndoa, masala ya sala, masala ya zaka, kwa sababu tayari kishakushanya kanuni ambazo zinazaa hukumu zote ambazo unazijua. Kwa hiyo kitabu hichi kimekusanya kanuni 60, lakini ndani yake kanuni hizo zinazaa zaidi ya masala 30,000 au masala 300,000 au masala unayojua wewe katika Uislamu. Kwa hivyo aliposema aljamia, yani zimekusanya hukumu mbalimbali. Aliposema walfuruq, alfuruq hapa anakusudia vitu ambavyo vinatenganisha, kama atakavyozungumza yeye mtunzi rahimahullah taala katika utangulizi wake. Kuna baadhi ya mambo ndugu zanguni yanatakiwa yatenganishwe, japokuwa sura yake iko sawa sawa katika masala ya kisheria. Kuna baadhi ya mambo yanatakiwa yatenganishwe, lakini sura yake inaonekana iko sawa. Kwa mfano, mkojo wa mtoto mchanga wa kiume ambaye hajawahi kula kitu na mkojo wa mtoto mchanga wa kike ambaye hajawahi kula kitu, hii yote miwili ni mikojo, lakini hukumu ya kisheria ni tofauti. Na ndio maana akasema alfuruq, yani mambo ambayo ndani yake yanatofautishwa. Hapa tunazungumzia tofauti ya kihukumu, hatuzungumzii tofauti ya kisura. Wakati mwingine tunaweza tukampata mtoto wa kiume mwembamba na mtoto mwingine wa kiume mnene, hawa wote mkojo wao utakuwa hukumu yake sawa, japokuwa sura zao tofauti. Tukimpata mtoto wa kiume ambaye ni mwembamba na mtoto wa kike ni mwembamba, hawa mikojo yao tofauti, japokuwa sura zao zinaonekana ni sawa kiwiliwili. Kwa hivyo aliposema alfuruq, maana yake anakusudia kutofautisha yale masala ambayo yanaonekana sura yake kwa uwazi yako sawa, yamelingana, yani mutashabih, yanafanana, lakini hukumu yake ni tofauti.
Wataqasim, aliposema at-taqasim, yani anakusudia hapa kutaja vigawanyo, kwa sababu hapa wanavioni wanasema alwau huna laysat lilmughayara, hapa wau haikuja kufarakanisha baina ya alfuruq na taqasim. Wau, herufi ya wau iliyoko hapa wataqasim, hii wau siyo ya mughayara jamani, hii wau ni kwa ajili ya kuleta maana ya furuq. Alfuruq miongoni mwa maana zake at-taqasim, ingawa baadhi ya wanavyuoni wamemradi hapa Sheikh Abdurrahman As-Saadi wakasema ya kwamba at-taqasimu a'ammu min al-furuq, kwamba Sheikh Abdurrahman As-Saadi tutakavyoona ndani ya kitabu kwa msimamo wake yeye, at-taqasim vigawanyo na al-furuq vitu vyenye kutofautishwa ni sambamba. Lakini baadhi ya wanavyuoni wanasema hapana, at-taqasimu a'ammu, uwanja wa vigawanyo ni vikubwa zaidi kuliko uwanja wa furuq, kama tutakavyoona hapo mbele. Kisha akasema albadia, yani hayo yote aliyoyataja hayo ni yenye kupendeza, yani hizo qawaid na usul na furuq na taqasim zote ni zenye kupendeza. Albadia yani raia, annafi'a, tena zenye kuleta manufaa ndani yake kama tutakavyoona hivi punde. Napenda kuweka wazi jamani ya kwamba wakati tunakwenda na kitabu chetu na mtunzi rahimahullah taala, kama mtu atapata masala ambayo yatamtia ishkal ayaandike pembeni, kwa sababu kitabu kimebeba masala jamma mengi mno, hususan tukiwa tunapita katika uchambuzi wake yeye mwenyewe mtunzi, mbali ya uchambuzi wa wanafunzi wake. Maana wanafunzi wake wamechambua kitabu chake vile vile, Sheikh Ibn Uthaymeen kachambua na wengineo katika wanavyuoni mbalimbali wamechambua, lakini yeye mwenyewe ile lugha aliyoitumia na fani aliyoifunga ndani yake inataka uchambuzi wa hali ya juu. Kwa hivyo kama kuna mtu masala atampita ayaandike pembeni kama hajafahamu masala hayo. Hicho ni kipengele cha tulichokizungumza, ni kipengele cha sita, na kipengele cha saba vile vile tunazungumza ya kwamba kitabu kinazungumzia alqawaid alfiqhiyya, yani hukumu za kifiqhi za kiujumla. Kabla hatujaingia ndani ya kitabu, tunapenda kutoa angalizo ya kwamba ndani ya sheria ya Kiislamu tukiwaangalia wanavyuoni wa Kiislamu ambao wameandika fani hii ya kanuni za Kiislamu, wameandika katika vipengele tofauti. Wako ambao wameandika alqawaid alusuliyya, yani qawaid za usulul fiqhi, kanuni za usulul fiqhi. Hizo ni mbali na hizo ni level ya juu zaidi. Qawaid za usul zinakaa juu, kisha zinafuata qawaid alfiqhiyya, kwa sababu qawaid za usul hazichagui fiqhi peke yake, zitaingia katika milango mbalimbali. Ndio maana wakati mwingine unasikia wanavioni wanasema naqilul kufri laysa bikafir, ambaye ananakili maneno ya kukufuru si kafiri. Kwa mfano mimi nimesoma kitabu kafiri anasema, au kwa mfano ukisoma kitabu unamkuta mtu anasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametokana na nyama. Baadhi ya vitabu vya Mashia vinasema ya kwamba Allah ametokana na nyama. Kwa mfano mimi nikinakili maneno yale haina maana ya kwamba mimi nimekufuru kwa mujibu wa kawaidi za kiusuli. Hizo ni mbali, hatuzungumzii hapa. Lakini vile vile kuna kawaid alfiqhiyya ambazo sisi ndio tutazizungumza, lakini vile vile kuna kawaid au dawabit alfiqhiyya, vidhibiti vya fiqhi. Haya ni mambo matatu muhimu mno: qawaid alusuliyya, kanuni za kiusul; qawaid alfiqhiyya, kanuni za kifiqhi; qawaid dawabit alfiqhiyya. Ni mambo matatu tofauti kabisa. Wako baadhi ya wanavyuoni ambao wamejaribu kutofautisha baina ya qawaid, yani kanuni za kifiqhi, na dawabit za kifiqhi. Tukisema dawabit manake ni vidhibiti vya kifiqhi. Tukisema qawaid manake ni kanuni za kifiqhi. Kanuni za kifiqhi zinakusanya milango yote ya kifiqhi.
Na kauli hii au msimamo huu wameukamata wanavyoni waliochelewa katika karne, yani ulamaul mutaakhirun, ambao wamechelewa katika karne. Ni wachache wanavyoni wa karne za zamani ambao walikuwa na msimamo huu, kama vile al-Imam Ibn Subki katika madhhabi ya Shafi'ia, yeye alikuwa na msimamo huu ya kwamba vidhibiti vya kifikhi na kanuni za kifikhi ni vitu viwili tofauti. Lakini wengi katika wanavyoni wa zamani walikuwa wanaona ni kitu kimoja, vidhibiti vya kifikhi na kanuni za kifikhi. Lakini ala sahihi insha Allah, kutokana na yale ambayo wanaeleza wanavyoni ya kwamba vidhibiti vya kifikhi ni vile vitu ambavyo vinaingia ndani ya mlango mmoja, lakini kanuni za kifikhi zinaingia katika milango yote. Kwa mfano, tukitaka kutaja kidhibiti cha kifikhi, wanasema baadhi ya wanavyoni at-talaqu sarih, talaq yani talaka ambayo mtu kaitoa moja kwa moja. At-talaqu sarih, talaka ambayo mtu kaitoa moja kwa moja, yataallaku bilhukmi, yataallaqu alhukmu bilafdhihi la bima'nahu. At-talaqu as-sarihu yataallaqu alhukmu bilafdhihi la bima'nahu. Talaka iliyotoka moja kwa moja, hukumu itakamatana na tamshi la talaka lile, nimemuacha, hiyo talaka itahesabiwa, hatutozingatia kakusudia nini. Hii ni kidhibiti cha kifiqhi kinahusiana na masala ya talaka peke yake. Au kidhibiti kingine kinasema, kwa mfano, wanasema baadhi ya wanavyoni, la tasihhu alwasiyatu bikulli almal illa fi suwar, haifai mtu anapofariki kutoa wasia kwa mali yake yote, na usia mali yangu yote ipelekwe msikiti fulani, yani familia yake iwe haina urithi. Bimaana kidhibiti hichi ni kidhibiti chenye kuzungumzia masala ya wasia mtu anapofariki. Kwa hivyo vidhibiti vya kifikhi, ndugu zanguni, vinazungumzia milango fulani ya kifikhi. Kanuni za kifikhi zinazungumzia uwanja mzima wa fikhi, na sisi tunasoma kanuni za kifikhi. Hicho ni kipengele cha saba ambacho ningependa kukitanguliza kabla ya kuingia ndani ya kitabu, kwa sababu huko unaweza ukajiona unakorogeka kichwa, unavurugika. Unaweza kuona kaida inasema hivi na aya ya Qur'ani inasema hivi, hadithi inasema hivi na kanuni inasema hivi. La, pengine wewe umechanganya baina ya vidhibiti na kanuni, na kanuni zenyewe pengine wewe umechukua kanuni ya usul umeileta sehemu si yake. Na haya ni masala muhimu sana wakati mtu anafanya uhakiki na utafiti wa masala ya kifiqhi katika tahariri ya masala. Hicho ni kipengele cha sita ambacho tumekizungumza. Kipengele cha saba ambacho tunakizungumza, tumesema ya kwamba kitabu chetu tutasoma ndani yake qawaid alfiqhiyya, hukumu au kanuni za kifiqhi za kiujumla, alkubra, ambazo ni kubwa ya Malik, alkubra ambazo ni kanuni kubwa. Narji ilaiha, sisi tunarudi katika hizo, wanavyuoni wote wanarudi, madhehebu yote. Kwa mfano aliposema mshairi mmoja, khamsun muqarraratun qawaidu madhhabi lishafi'i fakun bihinna khabira dararun yuzalu 'adatun qad hukimat wa kadha almashaqqatu tajlibu at-taysira والشك لا ترفع به متيقنا والقصد أخرس إن أردت أجورا. Hizi ni kanuni ambazo baadhi ya wanavyuoni madhhabu Shafi'ia wameziweka ndani ya madhhabu yao, lakini al-asl sahih ni kwamba kanuni za kifikhi al-kubra, kubwa, ambazo madhhabu yote utazikuta. Kwa hiyo kuna kanuni au kawaid au hukumu za kifikhi ambazo ni kubwa ambazo sisi inshallah vile vile tutazizungumza hapa, na kuna baadhi ya kanuni za kifikhi as-sughra ambazo vile vile tutaziashiria na tutazizungumza biidhnillah tabaraka wa taala. Na kama tulivyoashiria nyuma ya kwamba kuna baadhi ya kanuni ambazo almadhhabiyya za kimadhehebu fulani, baadhi ya madhehebu wamejichukulia kanuni hizo. Kwa mfano kanuni inayosema au kaida inayosema arrukhasu la tunatu bil maasi, haitochukuliwa ruhusa katika maasi yoyote yale.
Mtu kama anataka kufanya maasi hatopewa ruhusa. Kwa mfano, wanasema kwamba ni halali mtu kula mchana akiwa ni msafiri, lakini kama safari yake inaungana na maasi, huyu mtu hatoruhusiwa kula mchana. Mwezi wa Ramadhan mtu anasafiri hapa mpaka New Delhi, India, lakini kumbe kule anakwenda kufanya maasi mwezi wa Ramadhan. Wanavyoni wanasema, au wanavyoni ambao wamekamata kanuni hii, maana hii ni kanuni ya madhhabu Shafi'ia na Hanabila, ndio inafanya kazi katika madhehebu yale. Hanafia wanasema la, hatuna kanuni hiyo sisi. Malikia akasema tunaichukua, lakini tunaichambua baadhi ya milango haitoingia ndani ya kanuni hiyo. Kwa hivyo kuna kanuni ambazo ni za kimadhehebu na vile vile tutaziashiria, na kuna kanuni kama tulivyoashiria nyuma ya kwamba baadhi ya madhehebu wamezichukua wao, lakini al-asli si kanuni za kimadhehebu. Kama hizi kanuni ambazo ameziandika mtunzi humu ndani ni kanuni ambazo zimeenea katika madhehebu yote, kwa sababu mtunzi hana taasub ya madhhab, ni hanbaliyun madhhab, madhehebu yake ya Kihanabila, lakini wakati mwingine unamkuta anayaangusha madhehebu yake anapokosa dalili yenye nguvu. Kwa hivyo hayo ni masala muhimu vile vile kuyajua. Lakini masala ambayo ya mwisho napenda kumalizia kabla hatujaingia katika kitabu ni masala ya vitabu vya qawaid alfiqhiyya. Kuna vitabu ambavyo wanaviona wameandika. Hichi ni kitabu kidogo ndugu zanguni ambacho kimekusanya qawaid 60, kanuni 60 peke yake. Lakini kuna vitabu vimekusanya huko, vimeandikwa mijalid na mijalid vya kanuni, na kila madhhabu ina wanavyuoni wake ambao wameandika. Kwa hivyo hapa nitataja vitabu hivyo na wanavyuoni wake na madhhabu yake insha Allah taala, kwa wale watu ambao wanapenda kuandika ili kuweza kurudi katika vitabu hivyo vya madhehebu hayo, ni muhimu sana kurudi. Katika madhhabu ya Hanafia wao wana kitabu cha qawaid al-fiqhiyya ambacho kinaitwa Al-Ashbahu wan-Nadhair. Madhhabu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu yake, ndani yake kuna kitabu kinaitwa Al-Ashbahu wan-Nadhair ambacho kimetungwa na mwanachuoni anaitwa Ibn Nujaym. Haya madhehebu ya Al-Hanafiyya. Katika madhhabu ya Al-Hanafiyya kuna kitabu kinaitwa Al-Ashbah wan-Nadhair, kitabu ambacho kimeandikwa na Al-Allama Ibn Nujaym rahimahullah. Katika madhhabu ya Malikiya kuna kitabu kinaitwa Al-Furuq lil-Imam Al-Qarafi, Al-Furuq lil-Imam Al-Qarafi ndani ya madhhab ya Malikiya, Al-Furuq lil-Imam Al-Qarafi. Na vile vile kuna kitabu ambacho kinaitwa Al-Qawaid lil-Imam Al-Muqari, kama hivi anaitwa Al-Imam Al-Muqari au Al-Muqarri, yajuzu al-wajhan. Wanavyuoni wote wanamtamka kwa majina hayo mawili, Al-Muqari au Al-Muqarri. Kitabu ambacho ni Al-Qawaid cha Al-Imam Al-Muqari. Ama katika madhhabu ya Shafi'ia, na haya madhhabu ya Shafi'ia ndiyo yameandika sana fani hii. Hii ni haki yao na ni sifa yao, yani wanavyuoni wake wameandika sana katika fani hii. Allah warehemu, wametanua sana madhehebu haya katika fani ya kuandika. Anasema katika madhhabu ya Shafi'ia kuna kitabu kinaitwa Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam li'Izz ibn Abd salam. Huyu ni mwanachuoni Izz ibn Abd salam, yeye ameandika na kitabu chake kinasafiriwa sana katika madhhabu ya Shafi'ia. Wanavyuoni madhhabu yale wanarudi sana katika masala ya qawaid na kanuni. Katika madhhabu ya Shafi'ia kuna kitabu kinaitwa Qawaidul Ahkam, Qawaidul Ahkam, Qawaidul Ahkam, sio al-qawaid, Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, ambacho kakiandika Izz ibn Abd salam. Ni mwanachuoni mkubwa sana katika madhhabu hayo. Na vile vile kitabu cha pili, kitabu ambacho kinaitwa Al-Manthur lil-Imam Az-Zarkashi, Al-Manthur lil-Imam Az-Zarkashi rahimahullahu ta'ala. Hicho vile vile ni kitabu katika madhhabu ya Shafi'ia ambacho kimeandika masala ya kanuni hizo. Al-Manthur lil-Imam Az-Zarkashi, ambaye kaandika Al-Imam Az-Zarkashi rahimahullahu ta'ala.
Na vile vile kuna kitabu ambacho kinaitwa Al-Ashbah wan Nadhair ambacho kaandika al-Imam Ibn Subki na al-Imam Suyuti. Hivi ndio vitabu ambavyo vikubwa katika madhehebu hayo, na cha Suyuti ndio kinatangulizwa mbele. Yaani ukiona library na maktaba za madhhab ya Shafi'ia, kitabu cha Suyuti Ashbah wan Nadhair ndio cha mbele katika masala ya kanuni, al-Imam Suyuti, kisha kinafuata cha al-Imam Ibn Subki. Ingawa Ibn Subki kamtangulia Suyuti kwa karne, karne zake ni za mwanzo, kwa hiyo anapewa heshima ya kwamba yeye katangulia kikarne al-Imam Ibn Subki rahimahullah ta'ala. Ama katika madhhab ya Hanabila kuna kitabu ambacho kinaitwa Al-Qawaid ambacho kimetungwa na al-Imam Ibn Qadhi al-Jabal. Katika madhhab ya Hanabila al-Imam Ahmad ibn Hanbal kuna kitabu kinaitwa Al-Qawaid ambacho amekiandika al-Imam Ibn Qadhi al-Jabal. Na vile vile kuna kitabu kingine kinaitwa Al-Qawaid ambacho kimeandikwa na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali huyo. Kwa hivyo hivyo ni vitabu vya qawaid na madhehebu yake, na ni muhimu sana. Yani tumetaja vitabu hivi, nini kusudio lake? Kusudio lake ni kwamba watu wawe navyo hivi vitabu, na baada ya kuwa navyo isiwe mtu yuko navyo ndio vitabu vile na pengine vimependeza nyumbani kaviweka katika kabati zuri, mtu akiingia ukumbini vitabu vile vinapendeza na vinafutwa vumbi kila siku. La, yani hakuna utukufu katika kununua vitabu. Utukufu uko katika kusoma vitabu. Huo ndio utukufu. Ile mtu kuichukua ile ilmu ambayo imo ndani ya vitabu ndio utukufu. Na hapo mtu ndo anawiana na yale maneno Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala aliposema ya kwamba laiti ingelikuwa elimu imeumbwa kama jua, yani imepewa sura ya jua au mwezi, basi ingelikuwa nzuri zaidi kuliko jua au mwezi. Na mfano wake uko wazi, wanavioni wanavyotoa nuru katika ulimwengu karne mbalimbali. Kipengele cha mwisho kabla hatujaingia katika kitabu moja kwa moja au katika utangulizi wa mtunzi, nini hukumu ya kutolea hoja kaida? Wakati mwingine unaweza kumkuta mtu kakaa anasema kisha akatoa kaida, kanuni inasema hivi. Je, kanuni ni sawa sawa na Qur'ani? Kwamba mimi nikisha kusema la darara wala dirar, hiyo ni kanuni, maanake hapo lazima ifanyiwe kazi au iko katika masala gani? Ala sahih ambayo wanayataja wanavyuoni kama alivyozungumza al-Imam ad-Doktor Salih As-Salami hafidhahu Allah Ta'ala, anasema ya kwamba kauli sahihi ni kwamba kanuni zote zitaruhusiwa kutolewa hujja ndani yake ikiwa kanuni hizo zimetolewa katika aya au hadithi. Kuna kanuni ambazo wanavyuoni moja kwa moja wamezitoa katika aya ya hadithi, wamezileta ndani ya vitabu. Tutaziona huko mbele, mtunzi kaandika vile vile kanuni hizo. Lakini kanuni ambazo zinakwenda sambamba na Qur'ani na hadithi, vile vile hizo zitatolewa hoja ndani yake. Au kwa kauli ya ufupi tunasema ya kwamba kanuni yoyote ambayo haijatolewa ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi, kanuni hiyo lazima iambatanishwe na aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume ili ifanyiwe kazi. Tayib. Anasema mtunzi rahimahullah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Kaanza bismillah mtunzi kwa sababu ya kuiga kitabu cha Allah azza wa jalla. Allah ameanza na kitabu chake bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo wengi kama si wote wanavioni wanaanza na hiyo kama ni kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba Allah awafikishe katika yale ambayo wanayaandika au wanayazungumza ndani ya kitabu. Anasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama taslima. Huo ni utangulizi wake, yani tunaweza kusema kwamba ni kumhimidi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba tufahamiane vizuri, kwa sababu kuna masala ambayo tutataja vile vile huenda ikawa ni mazito katika baadhi ya mitazamo. Mtunzi kaanza na khutba hii, hii inaitwa khutbatul haja, kama ilivyokuwa maarufu. Watu wanapotoa khutba wanataja khutba hii, wanapoanza vikao mbalimbali wanataja khutba hii, wanapoozesha watu mashekhe, wanapofungisha ndoa wanaanza na khutba hii, khutbatul haja, yani khutba an-nabawiyya al-ma'thura. Na katika wanavyuoni ambao wameishikilia khutba hii, ukitaka kuchunguza, ni Sheikh Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Vitabu vyake vingi kaanza na hii. Kwa nini? Anamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila anapozungumza Mtume anaanza hapa. Na baadhi ya wanavyuoni kutokamana na kushikilia kwao, kama vile Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala, imempelekea mpaka kuitungia kitabu akaiita Khutbatul Haja, na ndani yake akaandika riwaya mbali mbali ambazo zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani inasomwa Khutbatul Haja. Kwa hiyo hii ambayo kaitaja mtunzi rahimahullah ta'ala inaitwa Khutbatul Haja. Aliposema alhamdulillah, inajulikana, yani sifa kwa kamilifu ni zake Allah. Nahmaduhu, tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Au katika mtazamo mwingine tafsiri tunaweza kusema tunamshukuru Allah, kwa sababu tahmid inaletwa katika hali ya kumsifu Allah pale ambapo anapojua neema zake. Kwa hivyo nahmaduhu, tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hizo za ukamilifu. Lakini wanavyuoni wanasema neno nahmaduhu hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, yeye alikuwa akisema nahmaduhu au ahmaduhu? Hapa kumeleta ishkali. Kwa mujibu wa riwaya za mapokezi, yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nahmaduhu au ahmaduhu. Hapa kuna ishkali katika kuthibitisha, yani alikuwa akisema kwamba tunamshukuru Allah au namshukuru Allah. Nahmaduhu maana tunamsifu Allah au tunamshukuru, lakini ukisema ahmaduhu maana mimi peke yangu. Na hivyo baadhi ya riwaya ndivyo zilivyoashiria katika riwaya zenye nguvu ndani yake ni kwamba ahmaduhu, lakini wengi katika wanavyuoni wamebeba hiyo. Akasema wanasta'inuhu, na tunamtaka Allah msaada. Hii imekuja hivi hivi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasta'inuhu kwa lafdhi ya aljam'. Wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatubu ilayhi, na tunatubia kwake. Wanavyuoni wanasema hii haimo katika khutbatul haja kwa mujibu wa riwaya. Lazima tufahamiane jamani, hatusemi ya kwamba wewe ukienda kutoa khutba usiseme wanatubu ilayhi, la, sema, lakini haimo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni masala ambayo ni muhimu sana, ambayo napenda kuyabainisha kwamba je, imam au sheikh anaposimama akatoa khutba au anapozungumza akazungumza khutbatul haja, inafaa kwake yeye kuzidisha kuliko alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au lazima akamatane na yale yale maneno ambayo Mtume kazungumza? Khilafun baina alulama, wamezozana wanavyuoni katika hili. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari ameeleza maelezo marefu wakati anaielezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfundisha sahaba wake dua ya kulala, akamwambia Allahumma, sema Allahumma inni aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa alja'tu dhahri ilayk wa fawwadtu amri ilayk raghbatan minka wa rahbatan ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bil kitabi alladhi anzalt wa bin nabiyyi alladhi arsalt. Yule sahaba akasema wa bir rasuli alladhi arsalt, kwa sababu imetaja risala. Kwa hiyo yeye akaona ataje rasul kwa sababu imetaja risala. Mtume akampiga kifuani hapa, sema kama nilivyokufundisha, wa bin nabiyyi alladhi arsalt. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala Akasema ya kwamba katika taaliq pale, hii inaonyesha ni kwa jinsi gani dhikri alizotufundisha Mtume na dua na kila kitu kina athari ndani yake. Kwa hivyo masala ndugu zangu yako kama hivi, wanaviona katika utafiti wakasema ya kwamba dhikri ambazo Mtume hajazifunga ndani yake, zikiri hizo hakuna tatizo kuzidisha, lakini bora zaidi mtu ashikamane na mfumo wa Mtume sallam, kwa sababu dhikri alizotufundisha Mtume ndani yake zina siri kubwa. Kwa hivyo neno hili ambalo mtunzi kaliandika hapa, wanatubu ilaihi, katika riwaya halipo. Mtunzi kaliandika kuonesha kwamba inafaa kuzungumza hivyo. Sawa ya Malik. Tayib. Akasema wanaudhu billahi min shururi anfusina, tunajikinga na Allah subhanahu wa, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari za nafsi zetu. Inajulikana kwamba shari nafsi zina shari zake. Allah anasema katika Qur'an, inna an-nafsa la ammaratun bisu, tabia ya nafsi ina amrisha mambo maovu. Hii ni asli nafsi. Kwa hivyo tunajikinga na Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya nafsi zetu. Wa sayyiati a'malina, na kutokamana na uovu wa matendo yetu. Sayyiati al-a'mal maanake uovu wa matendo yetu. Hivi ndivyo ilivyokuja katika hali hii, yani kwa sighatul jumu' kama tulivyozungumza nyuma, kwa lafdhi ya ujumla, isipokuwa katika neno nahmaduhu hapa kidogo kumeleta ishkal, na katika baadhi ya maneno. Naam, akasema man yahdihillahu fahuwa almuhtadi, ambaye kaongolewa na Allah huyo ndiye aliyeongoka kweli kweli. Wa man yudlil, na ambaye amepotezwa na Allah au ambaye Allah akampoteza, fala hadiya lahu, huyo hana wa kumuongoza. Kwa nini hapa akaashiria hii, au kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema maneno haya? Kwa sababu ndugu zanguni, hakuna kitu kikubwa ambacho wanaviona na kizungumza au sheria ya Kiislamu imekiashiria kama hidayah ya uongofu. Na ndio maana Qur'anul Karim dua yake ya mwanzo iliyotajwa na al-hidayah, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Hakuna dua nyingine ambayo Allah kaitanguliza katika kitabu chake kuonyesha kwamba hidayah ni kitu kikubwa. Ndio maana Allah anamwambia Mtume sallama alipomhadithia habari za mitume wenzio waliopita, akamwambia fabihudahu muqtadi, iga uongofu ambao wao wamefuata, uongofu. Washhadu an la ilaha illa Allah. Hivi hivi ndivyo alivyosema Mtume sallam kwa mujibu wa riwaya ya kwamba nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ashhadu, yani nashuhudia mimi. Hapa masala ndugu zangu tuzingatie kwamba kwa nini mwanzo utangulizi Mtume sallam alikuwa anasema nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi, yani anatumia kwamba tunamtaka Allah msamaha sisi sote, tunamuomba msaada, tunamtaka msaada, tunamuomba maghfira, tunajikinga kwake Allah. Lakini wakati wa kushuhudia Mtume alikuwa anashuhudia peke yake, ashhadu, hasemi nashhadu kama matamshi yalitangulia nyuma. Kwa nini? Wanavioni rahimahullah taala katika istinbat ya masala, yani wakati wa kuchimbua masala na kuchimbua fawaid, wakasema ndani yake, kwa sababu jambo la kushuhudia ni jambo ambalo anatakiwa kila Muislamu alifanye, fardhu aini likulli muslim. Hatakuwa mtu kwa niaba ya mwingine kuliko maghfira. Mimi nikikaa nikiomba dua maghfira, kwa mfano imam anakuswalisha ukasema Allahumma hdina fi man hadait, ewe Allah tuongoze. Imam peke yake kishatosheleza kusema hivyo, ndio maana wengine wanasema amin. Lakini jambo la shahada kila mmoja aseme ndani ya swala, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lazima hataokuwa mtu niaba ya mwingine katika kushuhudia, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anashuhudia yeye mwenyewe kwa nafsi yake, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam taslima. Yani sallallahu alayhi salla, yani wengine akatafsiri kwa maana ya dua, wengine akatafsiri kwa maana ya sala, wengine akatafsiri kwa maana ya rehma.
Lakini asahih insha Allah katika tafsiri ambayo imetajwa na vioni ya kwamba salla maana yake sala na salamu. Sallallahu alayhi maana yake Allah amsalie. Kumsalia Allah mtume ni vipi? Kumsifu kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya juu ambayo ni sehemu tukufu mno, yani fil mala'i al-ala, kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika baadhi ya riwaya mbalimbali. Baada ya hapo kuitaja khutbatul haja, mtunzi rahimahullah ta'ala moja kwa moja akaenda katika neno lake la amma ba'du. Amma ba'du maana yake ama baada hayo, na neno hili Mtume sallam vile vile akilisema, lakini vile vile wanavyuoni wamezoea kulisema katika khutba zao na vitabu vyao. Kwa hivyo linakuwa ni kilmatun tu'ta biha, ni neno ambalo linaletwa baina almuqaddimati wa ma ba'daha, baina ya muqaddima na yale yanayokuja baada ya muqaddima. Kuna neno hili ambalo linakuja amma ba'du, ni kitu chenye kutenganisha baina ya muqaddima na kinachokuja baada hapo. Muqaddima maana yake huu ambao tumeutaja hapo mwanzo, utangulizi ambao ndio utangulizi mkubwa. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema mtunzi rahimahullah taala, amma ba'd fa inna ma'rifata jawami'i al-ahkami, hakika jambo la kujua mkusanyiko wa hukumu, wa fawarikiha, na vitu vyenye kutofautisha hukumu hizo, min ahammi al-ulumi wa akthariha faida, ni katika miongoni mwa elimu ambazo ni muhimu mno na ni elimu zenye faida kubwa mno. Wa a'dhamiha naf'a, na ni elimu ambazo zina manufaa yaliyokuwa makubwa mno, kama tulivyotangulia hapo nyuma ya kwamba jamani, ni tabu kuhifadhi masala yote. Kwa mfano masala ya tohara, huko mlango wa tohara peke yake mlango wa tohara una masala zaidi ya 50 na kila dhehebu lina kauli yake. Ni tabu sana kuhifadhi masala yote na madhehebu yake, tabu sana. Lakini mtunzi anasema ya kwamba a'dhamiha naf'a, ya kwamba ukikusanya kawaid na kanuni tu unakuwa ushakusanya masala mengi, kama takavyoona hapo mbele. Wa mimma taftariqu fihi alahkamu, na miongoni mwa yale mambo ambayo yanatofautika ndani yake hukumu au zinatofautika ndani yake hukumu, liftiraqi hikamiha wa ilaliha, kutokamana na kutofautika zile sababu zake. Nimeruka mstari. Tayib, anasema lihadha, kwa sababu hii jama'tu maadhira, lihadha jama'tu fi risalati hadhihi, nimekusanya katika risala yangu hii. Risala maana yake ni kitabu kidogo, kwa tofauti baina ya kitabu na risala, na wakati wengine wanavioni au baadhi ya wanavioni hawatofautishi baina ya risala na kitabu, lakini sahihi ya kwamba ikiwa kitabu hakijakusanya masala yote, hii itakuwa ni risala katika maudhui ile. Kwa mfano mtunzi kaandika kanuni au kawaid, lakini kachagua 60 tu kuonesha kwamba ziko kanuni nyingine na kaida nyingine, kwa hiyo ndio maana kaita risala. Lakini je, kuiita kitabu ni makosa kilugha? La, sio kitabu, kwa sababu summiya alkitabu likathrati alhurufi fihi, kimeitwa kitabu kwa sababu kimeandikwa ndani yake herufi nyingi nyingi, wa kathrati almas'alati fihi, na kwa sababu ya kuingia masala mengi ndani yake ndio maana kinaitwa kitabu. Wa qasamtuha qismaini, lihadha jama'tu fi risalati hadhihi, kwa sababu hiyo ndio maana nikakusanya katika risala yangu hiyo ma tayassara min jawami'i al-ahkam wa usuliha, yale ambayo yalikuwa mepesi katika hukumu ambazo au hukumu zenye kukusanya hukumu nyingine. Akisema jawami'ul ahkam anakusudia hukumu kubwa kubwa, anakusudia hizo kawaidi wa usuliha, na misingi yake. Wa mimma taftariqu fihi al-ahkam, na vile vile tukakusanya ndani yake yale mambo ambayo yanatofautisha ndani yake ahkamu, liftiraqi hikamiha, Kwa kutofautiana hikma zake, wa ilaliha, na sababu zake. Waqasamtuha qismaini, anasema mtunzi, na kitabu hichi masala yake makubwa nimeyagawa vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha mwanzo, fi dhikri ma tajtamiu fihi alahkam, kinazungumzia katika kutaja masala ambayo tajtamiu fihi alahkam, yanakusanyika ndani yake au zinakusanyika ndani yake hukumu mbalimbali, min alusuli walqawaid, miongoni mwa misingi ya kisheria na kanuni za kisheria. Wantaqaitu min alqawaid almuhimma, na nikachagua zile qawaid zilizokuwa muhimu, kama tulivyozungumza nyuma. Kachagua mtunzi rahimahullah taala zile qawaid zilizokuwa ni mama, kama tutakavyoona mbele, masala jamma ndani yake yanazaliwa katika kawaidi hizo. Wal usuli aljamia, na vile vile nikachagua misingi ambayo inakusanya, ambayo ni 60 qaidan, ni qaida 60 au kanuni 60. Wa sharahtu kulla wahidatin minha sharha, na nikasherehesha kila qaida, kila kanuni nikasherehesha. Yuwaddihu maanaha, sharhi ambayo inaweka wazi maana ya kila qaida. Wamathaltu laha min al-amthila, nikapiga mifano katika kila kanuni. Allati tambani alaiha ma tayassara, mifano ambayo inajengeka katika kila kaida, miongoni mwa mifano mepesi ambayo inafahamika ndani yake. Walqismu thani, ama kigawanyo cha pili, atba'tu dhalika, nikafuatanisha bidhikri alfawariqi baina almasaili almutashabiha, kutaja tofauti baina ya masala ambayo yanafanana, kama tulivyotangulia nyuma. Kuna masala yanafanana ukiangalia kwa mwanzoni hivi waziwazi. Mfano tumeutaja kwamba kwa mfano mkojo wa mtoto mchanga wa kiume au mkojo wa mtoto mchanga wa kike, yote miwili ni mikojo ambao hawajawahi kula kitu, lakini hukumu zao tofauti. Ndio maana mtunzi akasema tumetaja masala hayo. Wal ahkam almutaqariba, na vile vile hukumu ambazo zinakurubiana. Wataqasimi sahiha, na tukataja ndani yake vigawanyo vya hukumu ambavyo ni sahihi. Maana yake nini? Maana yake kwamba wakati mwingine mtu anaweza akaigawa hukumu katika masala au akatofautisha masala ya hukumu katika mtazamo uliokuwa sio sahihi. Maana yake mtu anapotofautisha hukumu lazima awe na dalili. Tumetofautisha mkojo wa mtoto mchanga wa kiume na wa kike kwa sababu dalili imetuelekeza tutofautishe, sio kama sio wenyewe tumependa. Kwa hivyo mtu anapotofautisha baina ya hukumu mbili lazima dalili imuunge mkono. Faaqulu fi alqism alawwal, kwa hivyo ninasema katika kigawanyo cha mwanzo, musta'inan billahi, hali ya kuwa namtaka msaada Allah, raji'an minhu al-i'ana, nikiwa nataraji kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala msaada wa tashil, na aniwepesishie jambo hilo. Akasema mbele yake katika ukurasa unaofuata, alqismu alawwal, kigawanyo cha mwanzo, fi dhikri ma tajtami'u fihi alahkam, katika kutaja yale mambo ambayo ndani yake hukumu zinakusanyika, min alusuli, miongoni mwa usul, wal qawaid. Hapo mbele ikafuata kaida ya kwanza. Inshallah kaida hiyo tutakuja kuianza katika kikao kinachofuata mbele biidhnillahi tabaraka wa taala, na inshallah huenda tukasimamia hapa kulingana na muda, ولعلنا نكتفي بهذا القدر إن شاء الله تعالى نواصل في الدرس القادم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك، وبارك الله فيكم. Ambayo ningependa kuwatanabaisha kwamba tutataja baadhi ya masala ambayo huenda wakati mwingine wanavyuoni wanaweza tukaashiria ndani yake kwamba kuna baadhi ya wanavyuoni inawezekana kwamba wamekosoa baadhi ya masala ambayo kaandika mtunzi au baadhi ya masala ambayo yeye mtunzi msimamo wake anaitakidi hivyo. Masala hayo ni masala ya kawaida na hakuna ambaye anaepukana na makosa. Hakuna anaepukana na makosa, bali hata mitume Allah subhanahu wa ta'ala kawalinda na makosa, sio haepukani nayo, Allah ndo kawalinda na makosa. Hiyo ni tambihi ambayo tunaitoa kama hayo yataonekana. Naam. Tafadhali. Tafadhali.
Kuna kipengele ulisema kwamba katika
Naam.
Uliyasema kwamba hayamo maneno na jana yalisema hayamo nini?
Naam, sahihi.
Wanatubu ile, wanatubu ile.
Naam, atubu ilayhi. Naam. Naam.
Pale mimi nilikuwa nataka ufafanuzi.
Nimetoa ufafanuzi. Nafikiri nimetoa ufafanuzi sahihi. Nimeelezea kwamba kwa mujibu wa riwaya wanavyuoni wanasema hayamo. Mtume salama alikuwa hasemi wanatubu ilayhi, kwa sababu ule utangulizi ni wa Mtume. Kwa kuwa umeleta kitu cha Mtume lazima tukizungumze kwa mujibu aliyofanya mwenyewe. Kwa hivyo laita angeleta mtunzi utangulizi wake tungelimwachia mwenyewe, hakuwa tatizo. Lakini kwa kuwa kaza utangulizi wa Mtume hapo itabidi tu naam. Kwa hivyo kwa mujibu wa riwaya zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, utangulizi alikuwa hasemi wanastainhu wanastaghfiruhu wanatubu ilayhi, hii alikuwa hasemi. Sawa eh? Na hapo tukasema kwamba je, kuna makosa kuzidisha? Lazima tuseme kama alivyosema Mtume, kwa sababu wanavyuoni wote wanakubaliana kwamba Qur'ani peke yake haifai nini kuzidishwa na kupunguzwa, isipokuwa kwa Mashia wao inajuzu kwao. Lakini tunasema kwamba msimamo sahihi kama yale ambayo tumeeleza kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, ameeleza ndani yake kwamba siri za dhikri na dua alizotufundisha Mtume ndani yake kuna siri kubwa. Kwa hivyo ni bora zaidi kushikamana nazo. Ama mlango kwamba inaruhusiwa kupunguza au hairuhusiwi kupunguza, haya ni masala ambayo wanaviona wameyazungumza, wakasema kwamba dhikri ambazo Mtume hajazifunga hizo zitaruhusiwa kuzidisha ndani yake. Ama dhikri ambazo Mtume kazifunga hazitoruhusiwa, hazitoruhusiwa. Sawa eh? Naam, ni kama hivyo insha Allah taala. Swali thani. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.